Unaendelea kutazama Sema 2022 katika Sema na Citizen katika runinga uipendayo ya Citizen TV, na hii leo kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba tunao viongozi vijana ambao wameweza kujiwasilisha katika studio hii leo ili tujue nao wana nini ama wana yepi haswa ambayo wamekuandalia. Waligombea kiti na ukawapa nafasi. Kila leo Mswahili anasema zingwi zingwi lipe nguo ulione mashauo. Kwa hivyo wamepewa nguo, je, watajishaua? Ni swala zima la kusubiria, na sina wengine katika studio hii leo. Niko naye Cynthia Muge ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nandi, na vilevile kabisa ninaye Peter Salasya, jina ambalo bado linakanganya lakini utaniwia radhi, mbunge katika eneo la Mumias ya Mashariki, na vilevile kabisa Reuben Kiborek ambaye ni mbunge wa Mogotio. Tukianza tu labda safari yenu ya kisiasa ilikuwa vipi? Tukianza wanasema tuanze ladies first kama kawaida. Safari yenu ya siasa ilikuwa vipi kuanzia wakati ambapo ulitoa ile azma yako ya kwanza ukisema kwamba unataka kuingia katika siasa hadi hapa ambapo umefika kwa nguvu za Maulana, bila shaka na Wakenya wakawa ni wenye kukuamini ili uwe ni wenye kuwaongoza katika miaka 5 iliyopita inayokuja. Je, safari yako ya siasa ilikuwa vipi?
Kusema kweli safari yangu ya siasa ilianza mwaka 2017 kama vile niliwania kiti cha uwakilishi wa wadi katika eneo bunge la Emgwen, wadi ambayo inaitwa Kilibwoni. Nikawania pale, nikaweza kupewa nafasi na wananchi wakaaji wa Kilibwoni ward, nikaweza kwenda kwenye county assembly ya Nandi, nikaweza kufanya ile kazi kwa miaka 5, kisha nikarudi pale kwa wale wananchi nikawapatia ile report card kama ile ya shule, nikamwambia vile mlinituma niende katika bunge la county assembly, nimeweza kufanya hili na hili na lile. Kisha nikamwambia basi simnipatie nafasi lingine niweze kufanya ile kazi, kwa sababu kiti cha uwakilishi wa kike wa county ni kama ile county assembly, ijapokuwa hii tu iko na coverage ya area ambayo ni kubwa kushinda ile. So nikamwambia naweza fanya hii kazi, kwa hivyo mnipatie nafasi nyingine. Wakanipatia nafasi, tukaenda pale kwa nominations za chama. Mimi ni mwanachama wa UDA pale Kenya Kwanza, nikaomba zile kura, wakaweza kunipatia nafasi na wakaidhinisha tarehe 9 mwezi wa 8 Agosti ile, wakaweza kunipatia nafasi nikakuwa mwakilishi wa kaunti wa kike. Kwa hivyo haikuwa bila makasiriko kidogo na vitu ambavyo kidogo vilitusumbua sana sana kama vijana, lakini yote tisa kumi ni kwamba tumefika hapa na ni Mwenyezi Mungu ameweza kutufikisha hapa. Kile ambacho kimebaki, wazungu husema the easiest part is done, the hardest is beginning. Hapo ndo tuko saizi, tuweze kufanya ile kazi ambayo hawa watu walitupatia kwa hizi miaka 5 ambazo ziko hapa mbele zetu.
Naam, shukran sana. Kule Mumias Mashariki nao pia vilevile kabisa ulitembea katika wadi mbalimbali ukiomba kura zao na wakawa ni wenye kukukabidhi uongozi wa miaka 5 inayokuja. Je, watarajie nini wale wananchi? Na vilevile kabisa utueleze tu safari yako ya kisiasa ilianza vipi, ilianzia wapi?
Nafikiria mambo ya siasa ama safari yoyote lazima ukuwe na ile kitu inaitwa dream ya uongozi. Sasa mimi dream yangu ilianza wakati nilikuwa pale campus kidogo, nikakuwa na nia ya kusimama kiti kiasi, na pale nilipata experience kidogo, kwa sababu kwa ile muda nilisimama mara ya kwanza nikaanguka, ya pili ndio nikasimama nikapita kama student leader wa kule Egerton. Lakini sasa hapo kufikia hapo kuja hapo 20 kama tunaelekea 2017 nikakuwa pia na nia ya kutaka kusimama kiti, lakini unajua sasa kama huko kwetu kuko na challenges mingi more so ya pesa, because you know it also depends na place ya every, yani politics ina differ dynamics, you have different dynamics. So kwa hivyo huko kwetu huko pesa lazima tu kuwe umejipanga vizuri nayo ndio. Okay, najua kwingine, lakini I don't know because of poverty level and all that, but ikafika 2017 kama tunaelekea, nikakuwa ni nia ya kusimama kiti cha ubunge, though because of capacity nini wakaniambia nisimame cha MCA, lakini nikasema hapana, nahitaji tu kusimama kama MP. So venye nilisimama MP nilianguka.
I only, if I can recall well, I only got 254 votes in 2017. So hapo hivyo I felt so bad, I felt like rejected, like unaona una feel like mazee hapa ai hawa watu wameniangusha aje na wamekuwa wakinipigia tu makofi, kwani walikuwa wananichekelea ama vipi? Lakini sasa from there nikaanza kutembea nao, like ukiwa youth, and I can just say maybe for you to convince, wewe kuconvince hawa watu ya kwamba uko serious ni vigumu sana, kwa sababu unapata vijana wengi tunasimama kura, tunatembea kwa miezi 6. Ikifika miezi 6 mtu anakuja na kununua kwa shilingi maybe 50,000 alafu 20 na kuambia umesurrender. So ilikuwa ngumu sana ku make these people kwa juu ya kwamba niko serious. But mambo venye iliendelea si kuchoka, kuendelea kama matanga nini functions cha kanisa hivyo hivyo polepole. In 2017, in 2022 by the time juu sasa unajua pale ile yenye hauna do ya kusimama kura, si unaelewa? Juu kama kwa party, I don't know kama watu wa UDA walikuwa wanasema ngapi. So unajua kama huko kwetu chama ni ODM, maybe chekina, za kina NC, DAP. So una find like ukienda kwa chama nakwambia maybe uko upatiane kama maybe tuseme ODM 250, ukiwa youth maybe 125, na watu unayo do ya kusimama hiyo. But what really encouraged me, nikasema juu ya hiyo mimi nitaenda independent juu sikuwa na do ya kusimama kulipia. But in between as popularity yangu ilikuwa inapanda, ndio sasa vyama ikaanza kuni approach, and I thank chama cha DAP at long last, kupitia kwa Waziri Eugene akanilipia hiyo do ya kunini ya kuregister, ndio sasa nikapata ticket na Mungu akanisaidia nikapenya.
Naam, asante sana kwako Kiborek. Ni nakumbuka nikiwa katika maeneo yako ya bunge wakati wa ile nomination ilivyofanyika, kulikuwa na mtafaruku kidogo na uliweza kusimama kidete na mpaka ukapata tiketi yako. Je, safari yako ya siasa imekuwa vipi haswa? Imekuwa kuwaje mpaka ukafika pale ambapo upo kwa sasa?
Yangu ndugu yangu naweza kuambia imegharimu mkono ya Mungu. Safari yangu imekuwa ndefu sana. Nilianza kusimama 2017, lakini ndoto nilitoa tangu zamani. Nimekuwa nayo tangu awali, lakini 2017 nikasimama kiti cha ubunge ya Mogotio. Nikawa namba 3. Nikashindwa na mwenye amekuwa mtangulizi wangu, mwenye amekuwa kwa kiti saa 2 akawa namba 2, nikawa namba 3. Lakini sikufa moyo. Nikabaki na watu, nikabaki nikatembea mashinani, nikafanya kazi, nikajituma, miaka 5 nikajituma. Nafanya kazi, naenda kanisa, naenda kukiwa na vijana wanahitaji mtu wa kuongelesha, kukiwa na kina mama wako na ile group yao niko pale na wao, kukiwa na sherehe yote niko pale na wao, nikakaa na wao. Naye wananchi pia ni watu wakarimu sana, wanaangalia roho ya mtu. Hawaangalii kichwa, hawaangalii urefu, unono, upana, wanaangalia kichwa, roho ya mtu. So nikakaa nao miaka 5 tukafanya kazi, wakiniita nipo, wakinituma nakimbia. Nilipokaribia kwa kura nikajituma, nikamwambia niko kwa race. Na walikuwa wamejua sasa niko serious juu 2017 nilisema nasimama, sikushuka katikati. Vile ndugu yangu mheshimiwa hapa amesema, shida kubwa vijana watu wanashuku kama uko serious. Unaweza fika mwisho ama utafika katikati utuuze ama ushuke kwa race na tumesha
Ama unasimama kwa sababu ya nia zako za kibinafsi, labda uitwe na mtu akwambie shika hii utoke.
za kibinafsi, Shika hii utoke. So wakati nilifika mwisho kule 2017 kwa nomination ya Jubilee, wakajua niko serious. So nikaendelea hivyo kufika 2017 tukaanza, tukawa na changamoto mingi. Sasa unajua siasa ni local. Sasa kuna ile changamoto za kilocal. So unapigwa hapa, unapigwa pale, unapigwa pale. Lakini kujituma tu, nikaona tu hii niweke Mwenyezi Mungu mbele. Slogan yangu ikawa ni Mungu mbele, juu mimi nilikuwa natumai Mungu. Nikaweka Mungu mbele, tukasukumana, tukapiga kura nomination tarehe 14. Tukadhulumiwa na RO returning officer, akatangaza matokeo ambayo si hiyo. So chama pia UDA ni chama ya demokrasia, wakasikia malilio yangu, wakasikia upande lingine, wakasema turudi kwa kura tarehe 21. Tukarudi tarehe 21, Mwenyezi Mungu akanijalia. Na huko kwetu najua ukiwa ushapata nomination ya chama, at least kazi imepungua asilimia kubwa sana.
Ndio basi
So mwezi wa 8 Mungu akatujalia tarehe 9 tukashinda. Lakini sasa kazi si kushinda tu. Kazi sasa ndio kazi inaanza kwa kushinda. In fact kazi ya kuomba kura ni rahisi kuliko ya yenye imeanza sasa hivi ya kutendea watu wananchi kazi.
ya kutendea kazi wananchi.
Juu uko na expectation, uko na agenda yako, uko na plan na kuna reality.
Kuna reality ya kwamba nchi pia haina pesa vile, nchi pia haina nafasi vile, nchi pia haifanyi vizuri kiuchumi. So lakini kuna plan na uko na mwito na uko na roho ya kufanya kazi.
Bila shaka matarajio ni mengi kama anavyosema Kiborek. Na je, labda kwako Cynthia, nikija kwako ni kwamba ulizunguka katika kaunti nzima ukawa ni mwenye kuwapa wale wananchi moyo kwamba mkinichagua mimi nitawakilisha vizuri. Je, watarajie nini kutoka kwako katika kipindi hiki cha miaka 5 ambayo inakuja, na labda inshallah kama utakuwa ni mwenye kugombea tena wakati mwingine ili wawe ni wenye kukukabidhi nafasi ya pili ya uongozi. Je, unataraji kwamba utakuwa umewafanyia nini kabla ya kukamilisha hatamu yako?
Kwa kweli Hassan, vile mwenzangu ameweza kusema ni ya kwamba matarajio yako juu, the expectations are very high pale nyumbani. Kwa wale watu wa Nandi County ambao walinipatia nafasi ya kuweza kukua mwakilishi wa kike wao pale bungeni, unajua kila ofisi iko na mambo ambayo inaweza kufanya zile functions zake. Kwa vile katika ofisi ya woman rep ya mwakilishi wa kike iko na kazi zake pia. Kazi zake zinaanzia pale kwa masomo, kuhakikisha kwamba watu wanapata scholarships ama wanaweza kupata ile udhamini kutoka kwa ofisi ya mama county, vile wanavyoiita pale nyumbani. Pia kuna mambo ya empowerment, ile kuhakikisha kwamba unasaidia zile special groups, wale kina mama, wale vijana na wale watu ambao wako na disability pale nyumbani. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba jambo la kwanza vile niliwaahidi, vile nilikuja pale kuomba kura, jambo la kwanza ni ya kwamba mumeweza kuchagua mtu ambaye ni legislator, mtu ambaye atatengeneza sheria, sheria ambazo zinasaidia hayo mambo yote ambayo tumeweza kuyasema hapo mbeleni kuhusiana na kina mama, kuhusiana na vijana na wale persons with disability, na pia wale watu ambao wamekuwa wazee, wale wazee ambao wamezeeka pale nyumbani. Jambo la pili, vile walinituma hapa Hassan, walinituma nikiwa jicho lao niweze kukuwa representative kwa niaba yao. So nataka kuambia kwamba kila ambacho kinafaa kusemwa pale bunge la National Assembly nitaweza kuisema hadi isikike na iweze kupata solution ambayo wanataka. La tatu, Hassan, pia kuna ile kitu inaitwa oversight, ile uangalizi. Kama mjumbe yeyote, whether ni wa County Assembly, Senate ama National Assembly, uko na ile responsibility ya kuweza kuwa muangalizi kwa niaba ya wale watu ambao walikupigia kura pale nyumbani. So nataka kuambia kwamba ile kazi ambayo walinipatia nitaweza kuifanya, kuangalia rasilimali yao, kuhakikisha kwamba kama kuna kitu ambacho ni chao, ni hakikisha kwamba imetoka kwenye serikali kuu iwafikie kwa ile njia ya NGAAF na njia yote ambaye inawezekana. La mwisho, Hassan, shughuli ya mjumbe yeyote ambaye amepewa nafasi katika bunge ni kuhakikisha kwamba bajeti inatengenezwa, na hiyo bajeti inavyotengenezwa, hapo ndo unaweza kupata kila ambacho uliwaahidi watu wako ama ukikose. Kwa hivyo nitahakikisha kwamba wakati wa bajeti nitahakikisha kwamba zile mambo zao ambao wako na haja nazo kutoka kwa ile iko kwa NGAAF na hata zile ambazo ziko kwa jurisdiction yangu, hii sababu nakaa pale bungeni. Kwa hivyo unajua wakati mwingi watu wanaona ni kama mwakilishi wa kike ni mwakilishi wa kina mama, unaelewa, hawakuielewa vizuri. So wanaona ni kama wewe mambo yako ni ile akina mama na vijana peke yao, lakini wacha niwaambie siku ya leo, huyu tu ni mwakilishi ambaye Constitution ya Kenya 2010 ilisema lazima awe wa kike, lakini responsibilities zake isipokuwa ile ya NGAAF ambayo wajumbe wa single member constituency wako nayo ya CDF ni kuangalia ama kufanya kazi ambayo mjumbe yote wa single constituency anaweza kufanya pale bungeni. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba ninapokuwa hapa bungeni kwa niaba yenu nitaweza kufanya yale yote ambayo niliwaahidi na niweze kukuja pale nyumbani pia tuweze kufanya kitu inaitwa implementation, tuhakikisha kwamba tumeyatekeleza na tuweze pia kuzifuatilia kwa zile evaluation. Tuweze kufanya evaluation yake tuone kunaendaje, tulianza wapi, tuko wapi, kuna mwangaza pale mbele ama tunaweza kuanguka. So nataka kuambia watu wa Nandi County asanteni sana kwa kunipatia nafasi. Hamkukosea hata kidogo. Ule mtu mlipatia nafasi ni mtu anayeweza hiyo kazi. Kweli kusema kweli, hasa anaweza shindwa kuongea kwa niaba ya watu na vitu ziwafikie kweli. Na mimi si mtu mkono mrefu.
Bila shaka ni
Ningekuwa mkono mrefu ningekuwa nimeirefusha pale County Assembly nikakosa nafasi nyingine pale National Assembly.
naam.
Lakini unaona ni thibitisho ya kwamba mimi si mtu wa mkono mrefu, mimi ni mtu wa haki na nitahakikisha kwamba wanapata haki kwa kila jambo ambalo umenipatia nafasi ya kuweza kufanya kwa niaba yao.
Naam, bila shaka na namuona hapa katika mtandao wa Twitter yupo mmoja anajulikana kama Joakim Kiala kutoka Nandi, anasema kwamba sisi kama vijana wenzenu tunatarajia mengi kutoka kwenyu. Cynthia Muge ni mchapakazi na sasa tunatarajia mema na mengi zaidi kutoka kwake. Bila shaka wanakutazama kwa sasa na wanajua kwamba na wanataraji mengi. Matarajio ni mengi. Peter.
Matarajio ni mengi. Watu ulizunguka, ukawa ni mwenye kupigwa vita vya hapa na pale, lakini ukawa ni mwenye kuibuka na ushindi ule, licha ya kuwa na wapinzani ambao walikuwa wamekuzidi tajriba na vile vile kabisa umri. Kwa hiyo sasa kurunzi na kuangalia wewe, watarajie nini wale wananchi wa Mumias ya Mashariki?
Kwanza nataka niseme nishukuru wale ambao wananiona kutoka Mumias East. Wale marafiki zangu wale pale pamoja, naona wananifuatilia sana kwa WhatsApp pale, wanasema maneno sana na nimewasalamia. Jambo la kwanza hasa nataka pia niwashukuru wale watu wa Mumias East kwa kunichagua mimi despite all odds. Kitu ya kwanza ambayo matarajio yangu sana ambayo kila wakati wamekuwa wakiongea, unajua nimekuwa mtetezi, nimekuwa kama activist mambo ya Mumias Sugar Revival, na kwa sababu nimepigania hiyo maneno, nimepigwa, nimefanywa nini, nimeteswa juu ya msimamo wangu mkali sana kuhusu mambo ya Mumias hiyo, Mumias Sugar hiyo, na kusimama na ule investor ambaye akao pale. So mimi nataka kwanza ku make sure kwamba Mumias itaendelea kufanya because as we speak right now at least tunaweza ona Mumias imeanza kurudi na hii ita create job opportunity mingi sana kwa vijana wengi watapata kazi. In fact wameshaanza kupata kazi. Sasa hiyo ni ku make sure kwamba Mumias itaendelea na hakuna mwanasiasa mwingine ataenda huko tena alete ati wasiwasi, shida ati ya kusimamisha huko. Jambo lingine ambalo pia kuhusu na hilo ni kwa sababu sasa hiyo upande wa sukari sasa hatujakuwa na ile legislation ama act ambayo imekuwa ikizungumzia mambo ya kilimo cha sukari. Na unajua sasa mimi natoka huko katika sugar belt. Unaona kama hawa wenzangu wanatoka katika sugar belt ya mambo ya kilimo cha chai.
Majani chai.
Na unaona baada ya kupitisha ule mswada wa tea bill, unaelewa? Hiyo kitu imefanya vizuri sana sasa hivi wakulima wa chai wanasikia vizuri, wafanye. Sasa pia mimi kwa matarajio yangu watu wangu wa Mumias ni ya kwamba kwa sababu ile mswada ilitolewa, ile act ilikuwa scrap off, ikatoa hata sugar board wakatoa, ikakuwa kwa kitu kingine inaitwa AFA ambaye haijasaidia sana upande wa kilimo cha miwa. So hiyo ndio kitu nataka ni make sure kwamba ile bill ambayo ilikuwa imepitishwa na ule mbunge ambaye alikuwa wa Kanduyi ambaye hayuko kwa sasa. Na unajua wakati bill ikienda kwa Senate na hiyo itoe, inabidi hiyo mswada inakufia hapo. So inabidi kama mimi mbunge naenda ku draft ile bill, ku request ile ku petition that bill irudi katika bunge, niandike kwa speaker, alafu naye akaweze kuanza kupitisha hiyo mswada iende kwa Senate, na tuharakishe ile Senate ipitishe iende kwa president wasaini to a bill, ili ya kwamba pia sisi tukue kama wale wakulima majani chai. Then mambo ingine ambayo pia tuko pale because of poverty, vijana wengi wamemaliza shule hawana kazi. So kama mimi matarajio yangu nataka wakati narudi nikimaliza mambo ya induction, nataka tuende tukae na vijana. Vijana nikuwe na database ya wale ambao wamegraduate wapi, unakuja so that opportunity ikipatikana, najua tu niko na vijana fulani fulani ambao wamesomea hii taaluma fulani, tunatafutia kazi. Alafu pia kutumia pia ile CDF ambayo na pia tutasimama imara, najua hiyo tutakuja kuongelea. Ku make sure kwamba zile job opportunity kama ile 30% ambazo ya job opportunities ambazo ziko ziendee vijana, ili ya kwamba vijana wakuwe into groups ambao wanaweza kuwa wapate at least venye wanaweza jiendeleza. Na pia nimesema kama mimi vijana ambao wanatoka huko kwangu, kijana yeyote ambaye alimaliza form 4 na anakaa kwao, nitakuja na ile program ya waingie kwa TTI program hizo, plus ile ya KUSUP ama HELB, plus ile yenye basari yangu ambayo nitakuwa nawapatia, ili vijana wakuwe na skills, tutumie hiyo TTI. Upande wa stima imekuwa very big challenge huko, wamama wana stima. Kwanza hiyo ndio wamama wanalia sana. So nitajaribu nitembee katika ofisi ambazo zinastahili ili ya kwamba pate stima. Mambo ya maji, najua maji iko devolved function, to work na tufanye kazi na governor ambaye amechaguliwa kwa Fernandes Barasa huko, tufanye maneno. Alafu pia hasa sana kama sisi mambo ya youth fund, pia tujaribu kurestructure ile youth fund, tufanye vijana wakuwe kwa magroups, tukuwe na matrainers ili watumie hiyo pesa Na pia kufanya kazi na woman rep. Naona woman rep wako hapa, wako na ile affirmative action yao ya woman fund. Pia ule mama LC tafanya nao kazi. So tuko na basari. Kwanza basari hiyo inapatiana kwa in a transparent way. Mambo ya kufanyia hiyo tutaangalia watapata basari, ule mtu ambaye deserve atapata.
Bila shaka. Na mbali na uwakilishi vile vile kabisa, maendeleo yanatarajiwa kwa wingi kutoka kwako na haswa viongozi vijana. Tuna historia kwamba viongozi vijana wanapokabidhiwa nafasi za uongozi, aidha watafanya kazi kwa wingi na kuwapiku wale ambao waliwatangulia katika viti hivyo, ama watakuwa ni wenye kuangusha daraja. Je, wanatarajia nini wale wananchi wa Mogotio ambao ni wengi wa matarajio? Je, unawaambia nini hii leo baada ya kuwashukuru tu ili kukabidhi fursa ya kuwaongoza baada ya kupigania kwa muda mrefu?
Yangu ni kuwashukuru kwa kwanza kwa kunishika mkono na kunisaidia. Ya pili, wako na matumaini mingi sana kwangu na kwa uongozi ya His Excellency Rais William Ruto. Ni wenye matumaini mengi sana. Kwa hii matumaini yao, na waahidi ya kwamba tutajaribu jinsi tuwezavyo, tuone vile tumewasaidia kulingana na ingawaje hata tusipofika 100% ya matumaini yao, tukaribie pale, sababu matumaini yao ni ya ukweli. Wameinvest kwetu sisi, ndio tumefika penye tumefika. Matumaini wako nayo. CDF kwanza tutakuja ongelea. Wako na matumaini ya CDF kwanza, kujenga madarasa, kuleta, niliwaahidi nitaleta KMTC pale Mogotio. Niliwaahidi ya kwamba tutapeana basari vile mheshimiwa amesema kwa njia ya haki bila kudhulumu mtu yote hata kama kupigia kura. Kuna matumaini ya stima, watu wanahitaji stima. Juu coverage ya stima maybe iko 30% or about 20 something percent. Basi tusukume ifike kama 50-60%. Wako na matumaini ya barabara. Barabara mingi ziko na shida. Zingine zinataka lami, zingine zinataka zigrediwa. Wako na matumaini ya watoto. Watoto hawana kazi. Shida ya vijana kutokuwa kazi pale Mumias East ni kama ya Nandi, ni kama ya kule kwetu Baringo, ni kama ya Garissa, ni kama ya Mandera. Haina chama, haina chama, haina eneo. Ni sisi kama Wakenya tujiulize ya kwamba tunahitaji kufanya kazi kutafuta national solution to the problem ya unemployment. Juu iko kila mahali. Kijana mwenye alipigia kura Raila na mwenye alipigia William Ruto, mwenye alipigia ule jamaa wa Manyoka, mwenye alipigia ule mwingine, wote hawana, wanahitaji shida ya kazi, wote wanahitaji matumaini, hawana matumaini ya kwamba watapata ajira. So solution ya kwanza ni kufanya kazi huku bungeni, kuweza kupitisha haraka mambo ya housing, so that tukianza housing tu vijana wanapata ajira. Tuende pale kwa agriculture, tupitishie rais ile ya value addition na agro processing kwa agriculture, vijana waweze kupata kazi kupitia pale. Ya pili, tuende tutafute mainji zenye zina tusaidie rais na tusaidie wizara yake, ile mainji yenye haina dhuluma kama zile za Saudia, nchi kama Canada, Australia nini, tutafutie vijana wengine waende pale wafanye kazi so that tuweze kuexpand ufanye kazi. Vijana wetu wako ready kufanya kazi, lakini nafasi hazipo. So tunafaa tuwasaidie ili waweze kupata suluhisho. Ingine ni mambo ya kuweka au kwa kuwapatia youth fund, Uwezo Fund, na kuweza kusukuma pia Hustler Fund. Tuliwaahidi Wakenya tuwapatie Hustler Fund. Tutaenda tuunde sheria kwa bunge yenye inawezesha tuweze kuwa na Hustler Fund ili tuweze kuwasaidia na kuwaweka kwa group ya biashara ya vijana waweze kujijenga na wafanye biashara. We need to invest as a country in empowering our unemployed base so that walipe ushuru, so that nchi tuweze kujitegemea. Hatuwezi jitegemea kama watu asilimia chache ndio wanaweza kulipa ushuru, na si ati wamekataa, hawana kazi, hawana pesa. Pale nyumbani maisha ni ngumu. So matumaini ni mengi. Kuna matumaini pia ya watu wanatumai uende waongoze vile walikuwa wanatarajia. Kuna expectation juu in terms of even your personality. Watu wana expect usituweke chini, weka bendera yetu kule juu. So na wai tutafanya kazi. Vijana wengi wamechaguliwa, ndugu yangu, wakawa viongozi wakubwa wa kutajika. William Ruto alichaguliwa akiwa na miaka 30. Tuko na Sakaja, tuko na Mutua, tuko na Ababu Namwamba, tuko na vijana wengi. Tuko na Mudavadi mwenyewe alichaguliwa akiwa na 27 years. Wetangula amekuwa bunge 30 something years. Tuko na vijana wengi wamechaguliwa nchi na wakaenda wakawa watu wenye nchi imewategemea. Wametengeneza bill, wamepitisha sheria, wamesaidia watu kule nyumbani. Na idea yao nitakuwa nyumbani pale, tutaongea kukiwa na changamoto yote tuko na wao. So Pia hii issue ya kuharasiwa mahasla, wakiharasiwa na maaskari wakifanya biashara zao, mahasol zao, zitabidi zimekoma pia kwa hii serikali. Tutafanya kazi na askari pia, tuwaambie msiharasi mahasla wakijituma, so that to promote watu wafanye kazi.
Bila shaka kuna mengi ambayo tutakuwa tunazungumzia, lakini niangalie tu jinsi ambavyo mnaendelea kusema katika mitandao ya kijamii na muendelee kusema nasi at Citizen TV Kenya, at Hassan Mugambi. Tunatarajia mengi kutoka kwenu vijana wenzetu, msiende pia huku mkuwe na jicho la pesa na kusukuma marupurupu yenu. Mnajua pia hali huku wananchi hatuko vizuri. Huyo ni Lipian Generali anasema ana matumaini mengi kuwahusu. Mwingine anajulikana kama Mwalimu Katebes Kibet anasema jambo ndugu, mpe salamu zangu Kiborek. Salamu zako kutoka kwa yule Kibet pale Mogotio, anasema kuwa tuna matumaini mengi, mwambie atafute mbinu za kututafutia ajira ya kujitegemea. Nafikiri tayari ameshagusia hilo. Na kuna mwingine anajulikana kama Kangoso Junior anasema tuned in from Baringo County Youth, tuko na matumaini mengi kwake Kiborek. Alafu pass my greetings to Honorable Silasia, yule anajulikana kama Fred, nafikiri kutoka upande wake kule, anasema pia yeye ana matumaini mengi kwa hawa vijana ambao ni wa vijana ambao wamejituma na wamepewa fursa ya kuwakilisha katika nyadhifa mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tunarejea na mengi zaidi na wageni wetu ambao tutakuwa tunaangazia masuala mazito ya utunzi wa sheria na vile vile kabisa hazina ya CDF na NGAAF, na vile vile kabisa tutaangazia tu ni vipi ambavyo safari yao inatarajiwa kuwepo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Usiende mbali.